Kumbusho wangu wa leo kukupelekeni katika jiji la Damashq katika mwaka 97 Hijria, ndani ya Daulatul Amawiya, mtawala akiwa ni Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan. Waqad shadda ar-rihala min Damashq ila Makkah al-Mukarrama, amefunga virago, ameazimia kusafiri Sulaiman ibn Abdul Malik kutoka Syria, ambapo ndipo ilipokuwa Asimatul Umawiyin, makao makuu. Ukiulizwa makao makuu ya Tanzania ni wapi, utasema ni Dodoma. Ni makao makuu ya Umawiya ilikuwa Damashq. Pale palikuwa kuna ngao ya Umawiyin anaitwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Na Asimatul Islamiyya kanat tatanaqalu min baladin ila akhar wa min madinatin ila ukhra, ilikuwa ikihamahama. Wakati wa Bwana Mtume sote tunafahamu makao makuu yake ilikuwa Madinatul Munawwara. Ule mji ambao ulichukua sura yake Bwana Mtume, ukachukua nuru yake, ukaitwa Madinatul Munawwara, wakati ulikuwa ukiitwa Yathrib. Marais akipita hapa barabara itaitwa jina lake. Ndio maana tunakuta mabarabara yana majina ya marais waliopita, mawaziri, watu wakubwa, wanasiasa. Lakini Mtume kuingia Madina, mji mzima uliitwa Madinatu Rasulillah. Pale ndo ilikuwa makao makuu ya Sayyiduna Muhammad na Sayyiduna Abu Bakr na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman. Mpaka ilipofika wakati wa Sayyidina Ali, fitna zilikuwa nyingi, na mwenyewe alikuwa anasema alfitnatu naimatun la'ana Allahu man aiqadhaha, fitna huwa kila siku imelala, yule mwamshaji wa fitna ana laana za Mwenyezi Mungu. Kuna mambo watu wengi wanayajua lakini hawapendi kuyaamsha, lakini hutokea watu wengine wakadhani kwamba wale watu ni wajinga, hawayaoni yale mambo, wakaamua wao kuyaamsha, yakaleta matatizo katika miji, watu wakapigana, kamwagwa damu, kawa na maharibiko, wakijiona kwamba wao ndo watu wa mwanzo kuyaanzisha yale mambo. Kumbe wengine walikuwa wanayaona, lakini walikuwa wanajua kwamba tukiyagusa yataleta matatizo, tukiyagusa yataleta shida. Na hata katika ulama sharia wana polisi, wana kaida yao, wanasema idha tarattaba ala almunkari munkarun a'damu minhu wajaba sukut, ikiwa kunyamazisha munkari kutaleta munkari kuliko ule, basi itabidi wote wanyamaze watu. Ikiwa kukatatiza ovu, kukatazana maovu, kuna jambo ovu limetokea, na ni wajibu wetu kulikataza, kwa sababu Mtume anasemaje? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi faman lam yastati' fabilisani faman lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Atakayeona ovu alizuie kwa mkono wake, kama hawezi azuie kwa mdomo wake, na kama hawezi angalau kwa moyo wake. Na huo ni udhaifu katika imani, kuzuia ovu kwa moyo, kwa maana unachukia tu. Kwa hiyo maovu tukiyaona tuyakemee, lakini ulama wanasema ukiona ovu limetokea, ukiona utakapoliondoa lile ovu kutakuja ovu zaidi ya lile, basi inabidi unyamaze, kwa sababu wewe ni sawa sawa na kufuta zero alafu kaandika o, ndo yale yale. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wawe na hekima. Hii hadithi man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, wanachuoni wameitungia vitabu mavolume kwa mavolume ya vitabu, mujalladat mujalladat. Ni nani anayepaswa kuondoa munkar? Kama vile watu walivyoambiwa wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, kama vile walivyoambiwa azani azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jald. Ni nani hasa anapaswa kumkata mwenzake mkono? Je, ukifika nyumbani tu ukimwona mwizi una haki ya kumkamata ukamkata mkono? Je, ukimwona mzinifu una haki ya kumchukua ukampiga bakora?
Na vile vile mambo mengi Waislamu wanafundishwa katika sheria yao. Ala kulli hal, wakati wa fitna, wakati wa Ali ibn Abi Talib, daula ilikaa kidogo Madina, ikahama Iraq, na baadaye wakati wa Bani Umayya ikahama ikaja Syria, na baadaye wakati wa Bani Abbas ikahama tena ikarudi wapi? Iraq. Ala kulli hal, watawala wa Bani Umayya ambao wazazi wao walianzisha dola hii, na wote hao tuliowataja, akina Ali ibn, akina Uthman ibn Affan, akina Muawiya, akina Marwan ibn al-Hakam, akina Abdul Malik ibn Marwan. Huyu Abdul Malik ibn Marwan watoto wake watatu, Hisham, Walid na Sulaiman, wote walikuwa makhalifa. Hisham ibn Abdul Malik, Sulaiman ibn Abdul Malik na Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Watoto watatu wote walikuwa makhalifa. Tunayemzungumza hapa ni Sulaiman ibn Abdul Malik, amefungasha virago na kwenda zake Makka, mulabbiyan binidai Sayyidina Ibrahim al-Khalil, anaitikia ule mwito wa Sayyidina Ibrahim kuja kufanya hija. Ametamani kuja kufanya haji Makka. Na vijana yeyote aliyokuwa na uwezo lazima moyo wake umtongoze, umbembeleze, umwambie angalau nenda Makka kafanye ziara. Ni vingapi vitendo vya vijana vya kusafiri nchi za nje magharibi kwenda kuspendi na kutumia hela, lakini Makka hawajaenda hata mara moja. Unatamani kwenda Ulaya, kwenda Marekani, kwenda Asia, kwenda wapi, utumie uwezo wako wa pesa kwa kustarehe, lakini wewe hujenda Makka kuhiji. Lazima Muislamu awe na ghera na hamu ya kwenda kuhiji. Alipoondoka Damashki kufika Makka akafanya hija. Baadaye anasema fakanat nafsuhu tatuqu, nafsi yake ikawa ina shauki kubwa na hamu, li an yusallia, ili apate kusali fi raudhati sharif, pale mahali panapoitwa raudha, fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kule katika msikiti wa Mtume. Mtume anasema ma baina baiti wa minbari raudhatun min riyadil janna, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu pale ni moja katika mabustani ya pepo. Ukisali pale umesali peponi, ukisali pale umesali katika raudha. Ndio maana ukifika Madina unaona watu wamesongamana katika sehemu ile. Si rahisi kusali. Unaweza kubakia mwezi mzima wa hija hujapata nafasi ya kusali hata siku moja. Na unaweza kuona mtu anasujudu juu ya mgongo wa mtu, alimradi tu na yeye awe amepata kusali raudha, huu mji mtukufu ambao Bwana Mtume aliuasisi yeye. Na ulama walikuwa wakifika katika mji ule, baadhi yao walikuwa wakivua viatu, wanatembea miguu chuma. Mmoja alikuwa anaulizwa mara kwa mara, kwa nini unavua viatu ukiingia Madina? Anasema natamani mguu wangu angalau ukanyage mahali alipokanyaga Mtume, nizipate zile baraka za kukanyaga Mtume katika nchi hii. Alikuwa akitembea Mtume na kwenda huku akirudi huku, kwa nini nitembee na viatu? Natamani angalau tu uwafikiane unyayo wangu mahala alipokanyaga Bwana Mtume Muhammad. Sio nchi ya mzaha, ni mahala patakatifu mno. Ajabu ni kwamba vijana hawataki kwenda. Dola 3,000 zinamshinda, wakati yeye katika benki yake ana mamilioni ya pesa. Fikra zake, ndoto yake, ende Uturuki akapate masaji kidogo na wanawake warembo kule, ende Thailand akakandwe kandwe miguu, ende wapi basi. Maka hataki kwenda. Alipofika Madina, Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan akasali, kisha akapita katika raudha kumsalimia Bwana Mtume Muhammad pale mbele kidogo alipozikwa. Assalamu alaika ya Rasulallah. Ukifika pale unatoa salamu, unampa salamu, na Bwana Mtume anasema anayenipa salamu Mimi Mwenyezi Mungu ananirudishia roho yangu, namrudishia na yeye salamu. Huitaki salamu ya Bwana Mtume? Basi ukisimama pale ukimwambia assalamu alaika ya Rasulullah, nakurudishia salamu. Ashhadu annaka ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma. Kisha upinde kidogo tu useme assalamu alaika ya khalifata rasulillah ya Aba Bakr. Kisha kidogo tena assalamu alaika ya faruq al-umma Umar ibn al-Khattab. Kwani Mtume amezikwa hapa, Abu Bakar hapa, Umar hapa, wote wako pale, unawapa salamu wote pale mahala patukufu palipo. Anasema ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi tatuqu liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi at-tuhru wal karamu. Huyu ni mshairi anausifu ule mchanga uliomfunika mwili mtukufu wa Bwana Mtume. Ahmad Shauqi anasema idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al-a'dhum al-atirati wa fadat min ad-dam'i al-uyun mahabatan li Ahmad bayna as-sitri wal-hujurati wa ashraqa nurun tahta kulli thaniyatin wa da'a rijun tahta kulli hasatin faqul li rasulillahi ya khayra mursalin abuthu kama tadri min alhasarati shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subati liaymanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumati. Yote haya ni kwa ajili ya Bwana Mtume na wenye kwenda kumzuru Mtume Muhammad. Suleiman ibn Abdul Malik baada ya kumzuru Mtume akatoka akakaa nje ya msikiti pale, watu wakaanza kumiminika wanakuja kumwamkia, maana ndo kiongozi wa umma, president of Islam. Katika Uislamu ndo president. Anakuja kila shekhe wa mji, kila mzee wa mji, kila ulama alokuwepo katika pale wanakuja kumsalimia Suleiman ibn Abdul Malik aliyekuja Madina, makao makuu kule Damashq. Amekuja tu Madina kwa ajili ya ziara. Wanachuoni wengi walikuja, lakini ndani ya Madina alikuwepo mwanachuoni mmoja mkubwa anaitwa Salamatu ibn Dinar, maarufu wake anaitwa Abu Hazim al-A'raj. Huyu alikuwa ndo kadhi wa Madina, alikuwa ndo mufti wa Madina, alikuwa ndo mwanachuoni mkubwa anayetegemewa. Yeye hakuonekana katika kikao cha Suleiman ibn Abdul Malik. Baada ya kwamba amekaa Suleiman na watu wa Madina, akauliza kuwauliza aliokaa nao. Ulama usira wanasema saala julasaahu, akawauliza aliyekaa nao, inna hadhihi alquluba latasda kama tasdau almaadin. Jamani, nakwambieni hizi nyoyo hukamata kutu kama vile vyuma madini yanavyokamata kutu. Kutu ikikamata chuma hukishambulia kile chuma mpaka ukaona chuma kinamalizwa. Kutu ilivyokuwa mbaya, chuma keupe, lakini kwa kutu hubadilika rangi ikawa cheusi mpaka kikawa kinamalizwa kikawa vumbi kwa sababu ya kutu. Anasema basi hizi nyoyo vile vile nazo pia zinakamata kutu. Sasa hizo kutu zinazokamata nyoyo huzishambulia mpaka nyoyo zikawa si chochote si lolote kwa sababu ya kutu zile. Sasa kama chuma kinakamata kutu kina dawa yake. Sasa na hizi nyoyo zikikamata kutu, nini dawa yake? Akawauliza alokaa, hal hunaka man wajada taifatan min sahabati rasulillah, je, mnamjua mtu katika hapa Madina aliyewahi kuonana na masahaba? Maana wao mwaka wa 97 masahaba wengi wameshafariki, kama sio wote wameshafariki, wamebakia watu waliowaona masahaba wanaoitwa tabi'in. Sasa anauliza huyu bwana, Maana mwaka 97 mpaka leo mwaka 1431. Je, yuko mtu alopata nafasi ya kumuona sahaba akasoma kwao, aje atupe mawaidha, atoe kutu zetu katika nyoyo? Mtu alioneemeka tu kuona masahaba, na mtu alomuona sahaba ni mtu mkubwa, na mtu alomuona mtume ni mtu mkubwa. Ndio maana bwana mmoja alikuwa anauliza, anamuuliza shekhe, baina ya Umar ibn Abdul Aziz na Muawiya ibn Abi Sufyan ni nani bora? Kuna bwana aliuliza, hebu nipe ubora wa Muawiya ibn Abi Sufyan na Umar ibn Abdul Aziz, ni nani bora? Huyo mwanachuoni akamwambia, undhur madha taqul, tizama vizuri unataka kusema nini. Atuqarinu rajulan min as-sahaba, unataka kumfananisha mtu na mtu miongoni mwa masahaba. Hadhiyat ainahu biruyati rasuli sallallahu alayhi wasallam, ambaye macho yake alipata bahati ya kuona uso wa bwana mtume. Manake anataka kusema Muawiya ni muovu, anataka kusema Muawiya labda hana thamani, anataka kumkandia Muawiya, anamwambia tizama vizuri unataka kusema nini wewe? Umar ibn Abdul Aziz ni katika watu ambao sio masahaba, na Muawiya ni mtu ambaye ni sahaba wa mtume ambaye ametasharaf macho yake kuona uso wa mtume. Ndio nataka tuwaeke sawa watu hawa, tizama vizuri, unataka kuteleza wewe. Hawa watu walioona uso wa mtume sio watu wa kawaida, na watu walioziona nyuso za watu waliouona uso wa mtume nao sio watu wa kawaida. Mtume anasema khairul quruni qarni thumma alladhi yali thumma alladhi yali, karne bora kwa ucha Mungu ni karne aliyokuwa anaishi mtume, kisha iliyofuata, kisha iliyofuata. Sasa kama kuna watu wanapenda kuwatukana tukana masahaba, wajue wanamtukana nani. Kuna watu wanawadhoofisha masahaba, wajue kwamba wale ni watu waliouona uso mtukufu wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, ambaye tunaambiwa faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanuhu fi ilmin wala karami. Utukufu aliokuwa nao umetangazwa wazi wazi katika Qur'an. Tabia alizokuwa nazo zimetangazwa wazi wazi katika Qur'an. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Nani anayesifiwa hapo? Mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mungu umekuwa laini wewe Muhammad kwao, flexible, anakaa na mtu yoyote. Maana kuweza kukaa na watu ni elimu tosha. Kuweza kukaa na kila mmoja ni subject maalum, ni siasa maalum, maana kila mmoja ana tabia zake. Ukiweza kukaa na huyu na yule na yule na yule, wewe umenali saada. Mtume alikuwa anaweza kukaa nao wote, maana binadamu ana shida, binadamu ana tabu. Jua kali anapiga kelele, Mungu nataka kutuua jua namna hii, tuletee mvua basi. Ikija mvua, atakutokeka akutokeki, Mungu nataka kutuangamiza, hata hatuwezi kwenda katika shughuli zetu. Wakati wa jua alikuwa anataka mvua, mvua imekuja, hataki tena mvua, anataka jua. Sasa unataka nini hasa we mwanadamu? Ndio mshairi akasema, yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shitaa fa idha jaa ash-shita'u ankara fahuwa la yarda bihalin wahidin qutila al-insanu ma akfara. Wakati wa kaskazi anatamani kusi, wakati wa kusi anatamani kiangazi. Anataka nini mwanadamu? Ash-shay'u bish-shay'i yudhkar.
Anasema siku moja baba alisafiri na mwanawe. Sasa yule mtoto kwa kuwa anamheshimu sana baba yake akamwacha juu ya kipando. Punda wao wenyewe ni mmoja, akaona baba apande yeye, mtoto atembee kwa miguu. Basi wakapita mbele ya kundi la watu, wale watu wakaanza kumsema, baba gani huyu, hana huruma na mtoto wake, anamwacha mtoto mdogo anatembea kwa miguu, yeye ndo yuko juu ya kipando. Watu wakasikia. Baba aliposikia akaona watu watanisema namna hii kweli, lakini inaonyesha hawakufurahia. Basi mwanangu njoo, panda wewe juu ya kipando. Mtoto akapanda yeye, baba akawa anatembea kwa miguu. Wakapita tena pale, wale wale wakasema, mtoto hana adabu kweli kweli huyu, anamwacha baba yake anatembea kwa miguu, yeye ndo yuko juu ya kipando. Ama kweli watoto wa siku hizi hawana adabu. Mtoto kaona sasa, angalia baba, mimi nasemwa bure, basi sasa itakuwaje? Maana mimi nilipanda pia wakasema, basi tupande wote juu ya kipando, wote wawili. Wakapita tena pale akasema, maskini punda, maskini punda, watamuua punda huyu. Watu wawili wote wanamchangia punda mmoja. Sasa baba tufanyeje? Maana watu washaanza kusema tena. Wakashuka, bora sote wawili twende kwa miguu, tumwache punda peke yake. Wakapita pale tena kwa miguu sasa. Watu hawana haya, hawa watu hawaoni vibaya, washamba kweli kweli, kipando wanacho, alafu wanatembea kwa miguu. Wanatoka wapi hawa wajinga kweli kweli? Sasa picha ipi wanaipendelea wao? Lipi wanalolipe? Wanataka baba apande peke yake, au wanataka mtoto peke yake, au wanataka wote wapande, au wanataka wasipande kabisa? Kipi wanachokitaka wao? Basi ukijua kuishi na watu, wewe umefaulu, maana kila mmoja ana mambo yake. Basi Mtume alikuwa anajua kukaa nao wote. Ndio Mungu anamsifu, anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Endelea kukaa nao vizuri, wasamee wakikukosa, ukiazimia mtegemee Mwenyezi Mungu. Mungu anapenda wenye kumtegemea. Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan akauliza, yuko mtu aliwahi kuwaona masahaba aje atupe mawaidha tutoe kutu nyoyo zetu? Watu wakasema ha huwa Abu Hazim, ndiyo yupo mtu hapa aliyewahi kuwaona watu waliyemuona Mtume, maanake kawaona masahaba, huyo anafaa, ndo alimul Madina. Akamwambia, mbona hajaja kunitembelea? Ulama wote wamekuja, nimemkosa nini mimi? Akamwambia, kamuiteni, lakini talatafu fi da'wati, mtakapokwenda kumwita semeni naye vizuri, msije mkera, maana watu sio wa kukerwa. Akaenda akaombwa na yeye bila ajizi akaja. Alipofika akatoa salamu, assalamu alaika ya amira almu'minin. Amiri akaitikia salamu, akamuuliza ya Aba Hazim, lima hadha aljafa, kwa nini umenikata kiasi hiki? Kwa nini umenitenga? Kwa nini umenikausha? Kwa nini umenikata pande? Yazuruni ahlul madinati kulluhum fatamtani'u anta ani ziyara, wote wananizuru, wewe ndio hutaki kuja kunizuru mpaka tukutafute. Nimekukosa nini? Mbona umenikausha? Suleiman akamuuliza Alim. Alim akasema, ma jafautuka ya amira almu'minin, sija kukata pande. Ayu jafain waqa'a bainana, nimekukata pande kivipi? Nimekutupa kivipi? Waljafau yaqa'u ba'da alma'rifa, kukatana pande kunatokea baada ya kujuana. Mimi na wewe hatujajuana isipokuwa leo. Kama ingekuwa zamani nilikujua, ungeniambia leo umenitupa, kwa sababu tulionana labda Damashki au wapi. Leo ndo siku ya mwanzo tumeonana, haya tunatupanaje vipi? Ingelikuwa tulionana zama zilizopita nikawa leo sijaja, ulikuwa una haki ya kuniambia jafautuk, lakini ndo mara ya mwanzo nakuona unaniambia nimekukata. Nitakukataje na mimi ndo nakuona mwanzo na wewe ndo unaniona mwanzo? Amiri kasema sadaqa sheikh, shekhe kasema kweli.
Akamwambia basi karibu. Shekhe akakaa, akamwambia inna fi nafsi umura, ndani ya nafsi yangu mimi kiongozi wenu yapo mambo, ahbabtu an a'ridaha lak asa an ajida minha ilajan, kuna mambo nataka nikuulize yananisumbua kweli kweli, huenda nikapata jibu muafaka. Akamwambia hatiha ya amira almu'minin, yalete kama una mambo yalete, ewe amirul mu'minin, wallahu huwa almusta'an, na Mungu ndo atakayenisaidia kukutatulia matatizo yako. Kiongozi wa umma huyo anamwambia mambo yenyewe ni haya: ya Aba Hazim, ewe baba yake Hazim, ma lana nakrahu almaut, kwa nini hasa inatokea sisi tunachukia kifo? Na kweli si yeye peke yake, hata sisi tunachukia kifo. Nani hapa anapenda kufa? Hamna. Lakini nani anapenda kuwa hai? Sote tunataka kuwa hai. Ukiombea Mungu akupe maisha marefu, amin, na wewe Mungu akuweke. Maana unataka kuishi. Na sio watu tu wala majini tu, hata viumbe vingine vyote vinapenda uhai. Hatta idha atau ala wadi naml qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Huyu mdudu chungu sangara, unajua anasema nini? Anawaambia wenzake, jamani, ingieni katika majumba yenu haraka haraka, anakuja Suleiman na jeshi lake, asije akakukanyageni mkakosa maisha mkafilia mbali. Kumbe sio sisi tu tunaopenda kuishi, hata wadudu na wanaogopa wasije wakavurugwa na miguu ya Suleiman wakafa. Kullu makhluqin harisun ala alhaya, kila kiumbe kina hamu ya kuishi, kinataka kuishi. Hata wadudu wanataka kuishi, wana enjoy life. Naam. Sasa malana nakrahu almaut, kwa nini tunachukia kifo? Wapi tumechukia? Hata Qur'ani inatuambia. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Wajaat sakratu lmauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid, na sakrati lmauti itakuja kwa haki, na hilo ndilo lile ulilokuwa ukilikimbia. Ma kunta minhu tahid, unakwepa, unaliogopa, unalichukia. Unachukia vipi? Naam, ukishikwa na njaa tunakimbilia jikoni, maana yake hutaki kufa. Ukipata maradhi kidogo unakimbilia Muhimbili, maana yake usije ukafa. Mara unakimbizwa mpaka India. Kuna mtu unasema ametumia dola 400,000 mpaka sasa hivi kwa ajili ya kujitibu maini yameharibika, na anasema bado kuna nyumba yake imebakia, anataka auze pia hiyo, ahakikishe angalau ana fight for his life, abakia hai. Watu hata matajiri hawa ufika wakati akasema bora nisiwe na chochote, lakini angalau afya yangu irudi. Anahangaika na kwenda India, South Africa, wapi, atafute tiba tu. Mafigo yanabadilishwa, watu wengine hutiwa mpaka maini ya masokwe, lakini apate kuwa hai tu, I enjoy life. Kila mtu anataka kuishi bwana. Sasa Allah anasema dhalika ma kunta minhu tahid, ulikuwa ukikimbia hicho kifo kwa kwenda hospitali hii. Hujaambiwa usitafute tiba, lakini tunaonyesha ni kiasi gani tuna fight tubakie katika hii dunia, ni kiasi gani tunachukia kufa. Basi anamuuliza, hebu nipe jawabu, kwa nini malana, tuna nini sisi? Manake hii ukiingia katika lugha ya Kiarabu inaitwa istifhamun yufidu taajjub. Maanake malana, tuna nini? Tumeshikwa na nini sisi? Lipi lilotusibu sisi? Nakrahu almaut, kama walivyomuuliza baba yao, malaka la taamanna ala Yusuf, una nini we baba, umesibiwa na nini? Ifhamu Istifhamu yufidu taajub, kuna ajabu na tunakushangaa, mbona hututumi pamoja naye na Nabii Yusuf? Basi unamuuliza tuna nini sisi, mbona tunachukia kifo? Sikiliza jibu kutoka kwa Abu Hazim, anamwambia dhalika, hilo la kuchukia kufa, liannakum amartum dunya wa kharabtum al-akhirah, kwa sababu mumeijenga vyema dunia yenu na mumeiharibu akhira yenu. Hapa duniani mmejijenga kweli kweli, lakini huko akhira mmechafua kila kitu. Kwa hiyo mnaogopa kuiacha dunia mlioijenga kuelekea huko kwenye akhira mlioiharibu. Huko tayari. Maana mtu akiambiwa hapa sasa hivi, akishauriwa, mfano kama ingekuwa natushauri Mwenyezi Mungu, vipi? Tayari? Ningojee kidogo, maana Maka sijaenda, ningojee kidogo, maana naona hata sala zangu miaka hii iliyopita yote hazikuwa sawa sawa. Ni ujiweke sawa. Ingekuwa tunashauriwa ujipange kidogo, kwa sababu unajua huko ninaenda mimi nimefanya nini? Sijatengeza kitu, hakuna mazuri yoyote. Lakini ingelikuwa unajua kama kule kuna nyumba nzuri na kusubiri, kama unajua kwamba Mungu anakusubiri, unajua yuko mwanamke anaitwa Haura mzuri kweli kweli anakusubiri, unajua hayo yote, ungesema tayari. Allah anasemaje? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wale waliosema Mungu wetu ni Allah alafu wakawa na msimamo, siku ya kufa kwao malaika wanawaambia msiogope wala msihuzunike, basi wana